Bwana, moja kati ya jambo ambalo unaweza ukazungumza ni kwamba Yanga na Simba wameachwa kwenye matana klabu ya Azam, na hii ni kutokana na klabu ya Azam kukamilisha usajili wa Zidane Sereri, kiungo mshambuliaji wa klabu ya Dodoma Jiji. Bwana, tumeona klabu ya Azam kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ama kupitia kwenye vyanzo vyake vya habari wakiweka utambulisho wa Zidane Sereri ambaye alikuwa anawaniwa na klabu za Simba na Yanga. Bwana, taarifa ni kwamba klabu ya Azam FC imekamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji Zidane Sereri mwenye umri wa miaka 19 kutoka Dodoma Jiji. Zidane Sereri amesaini mkataba wa kuitumikia klabu ya Azam FC hadi mwaka 2030. Kwa hiyo Zidane Sereri amesaini mkataba wa miaka 5 ndani ya klabu ya Azam. Moja kati ya taarifa pengine mbaya kwa Simba na Yanga ambao taarifa matetesi zilikuwa zikiwahusisha klabu hizo kuweza kuitaka saini ya Zidane Sereri, moja kati ya viungo washambuliaji ambao wamekuwa na msimu mzuri sana ndani ya klabu ya Dodoma Jiji. Ukiachana na Zidane Sereri, kabla ya Zidane Sereri, Azam pia walikamilisha usajili wa beki mpya Zouzoua Landry kutokea katika klabu ya Afad ya huko Ivory Coast kwa mkataba wa miaka 4 utakaomfanya pia kudumu kwenye viungo vya Azam Complex hadi mwaka 2028. Kwa hiyo wakati tukizungumza kwamba Azam na Simba wako kimya, sasa unaweza kusema wamesalia Simba tu ambao mpaka sasa bado hawajakamilisha usajili wowote. Klabu ya Azam kwa mpigo sasa imeweza kushusha vyuma viwili. Kwa hiyo iko hivyo kwamba klabu ya Azam imeanza sasa kuonyesha makali yake kwenye usajili. Pengine wengi walizani dirisha la usajili linaweza likamalizika Azam wasiwe wameshusha chuma, lakini nilizungumza kwamba bado siku ni nyingi sana sana kuelekea kwenye tamati ya dirisha dogo la usajili, na nikasema lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo hata wekundu wa Msimbazi Simba, kwa wale pengine ambao wanadhani kwamba dirisha la usajili linaweza likakamilika pasipo kushuka chuma ndani ya klabu hiyo, bwana, tusubiri na tujipe muda, kwa sababu bado kama siku tatu tu kuelekea tamati ya dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo taarifa iko hivyo kutoka ndani ya klabu ya Azam kwamba ni kama wameizidi ujanja Simba na Yanga kwenye dirisha hili la usajili mara baada ya kumnyakua kiungo huyo mshambuliaji wa klabu ya Dodoma Jiji, ambayo ukiachana na Simba na Yanga baadhi ya vilabu vingine pia vilikuwa vikimtolea macho, lakini pia tumeona performance nzuri ndani ya kikosi cha Zanzibar Heroes kwenye michuano ya kwenye kikosi cha Tanzania Kilimanjaro wakati kwenye michuano hiyo ya Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao si tu Dodoma Jiji, lakini pia amekuwa na msimu mzuri pia hata kwenye timu za taifa. Kwa hiyo ni moja kati ya usajili mzuri, lakini pia tumeona Azam pia wakitangaza kuachana na baadhi ya wachezaji. Tumeona akiachana yule Mkolombia, yule mshambuliaji ambaye tuliona hakuwa na msimu mzuri sana ndani ya klabu ya Azam, majeraha yakiwa ndiyo ambayo yamesababisha pengine Azam kuweza kuachana naye. Kwa hiyo Azam sasa ameanza kushusha vyuma ambavyo pengine msimu ujao matarajio yao pengine ni kurudi pia kwenye michuano ya kimataifa. Tunafahamu Azam ni moja kati ya klabu ambayo walitolewa mapema sana kwenye kombe la shirikisho wakitolewa na APR. Kwa hiyo pengine huenda sajili hizi ambazo zinaendelea ni kuweza kuifanya Azam pengine kurudi upya kwenye mashindano ya kimataifa msimu ujao ili kuweza kufanya vizuri kwenye mashindano haya ya kimataifa. Kwa hiyo moja kati ya taarifa ambayo nimeona ni kujuze kuhusiana na tetesi za usajili, lakini pia usajili kwenye dirisha hili dogo la usajili ambalo bado tuna kama siku tatu kabla ya dirisha kufungwa. Kwa hiyo moja kati ya sajili bora pengine unaweza kusema ndani ya klabu ya Azam, na Azam wameendelea kuwa bora pia kwenye kutafuta wachezaji ambao pengine wanaweza kadumu ndani ya miaka mitatu minne kutokana na umri. Ukimtazama Zidane Sereri ni umri miaka 19 tu. Kwa hiyo unaweza kuona bado ni kijana, bado ni kinda kama kina Tips Evans ndani ya klabu ya Azam, na tumeona Tips akiwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao bado wanaitumikia klabu ya Azam hata kama kiwango kinashuka, wamekuwa wakimtoa kwa mkopo. Tumeona mara kadhaa akienda kwenye vilabu kadhaa kama KMC, lakini kwa sasa yuko ndani ya klabu ya Azam. Kwa hiyo Azam ni kama wanaangalia mbali sana kwenye usajili, kwa sababu ni moja kati ya vilabu ambavyo vinazingatia sana umri kwenye swala zima la usajili. Na ukitazama hata kwenye kikosi chao asilimia kubwa sana ni 24 kushuka chini. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo moja kati ya timu ambayo pengine maono yake yako mbali sana kwenye kutafuta wachezaji. Kwa hiyo tusubiri na kuona pengine sajili hizi zitakuwa na manufaa gani ndani ya klabu ya Azam. Lakini usajili wa Zidane Sereri wengi ni kama wameshtuka hivi, kwa sababu Zidane Sereri hakuwa anahusishwa na klabu ya Azam, la wala klabu ya Azam haikutajwa kokote kwamba pengine mhitaji Zidane Sereri, lakini tuliona taarifa ambayo ilikuwa ikizungumza kwamba Zidane Sereri anahitajika na klabu ya Simba na Yanga, lakini baadaye tumeona Azam wakikamilisha usajili huo wa Zidane Sereri, kinda kabisa, kiungo mshambuliaji kutoka ndani ya klabu ya Dodoma Jiji. Na moja kati ya pigo ambalo pengine Dodoma Jiji wamelipata ni kuondoka kwa kinda huyu Zidane Sereri ndani ya timu yao, kwa sababu tumeona kwenye msimu mzunguko wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara amekuwa ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na msaada mkubwa sana ndani ya klabu ya Dodoma Jiji, lakini pia ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wasumbufu sana kwa mabeki pinzani. Kwa hiyo unaweza ukasema pengine ule mziki ambao baadhi ya vilabu vilikuwa vikikutana na Dodoma Jiji wanaupitia kupitia kwa Zidane Sereri, basi Zidane Sereri anahamishia makali yake ndani ya klabu ya Azam, na vile vilabu sasa ambavyo vilikuwa vikikutana na Dodoma Jiji vina struggle kupambana kupitia kwa Zidane Sereri, basi wanakwenda kukutana na mziki mwingine kupitia kwa klabu ya Azam ambayo ina wachezaji wengi hatari kama kina Feisal Salum Feitoto, wakina Gibril Sillah na kina Idi Nado. Kwa hiyo ukimwongeza Zidane Sereri kina Sadun, kwa hiyo ukimwongeza Zidane Sereri kwa kweli moto unakwenda kuwaka ndani ya klabu ya Azam kwenye ile idara ya ushambuliaji. Kwa hiyo vile vilabu ambavyo vinakwenda kukutana Azam mzunguko wa pili vijiandae kisaikolojia, kwa sababu hiki kilichoshuka ni chuma kweli kweli. Kwa hiyo tusubiri na kuona, lakini bana, unaweza kusema Simba na Yanga sasa ni kama hawana cha kusema mara baada ya kuwa wanahusishwa na Zidane Sereri, lakini kwa sasa ni Azam FC ndio ambao wameibuka ma champions, ndio ambao wameibuka wababe kwenye dirisha hili la usajili ama kwenye mapambano haya ya usajili kati yao na Simba, kati yao na hawa Yanga pamoja na Simba kwa Zidane Sereri ambaye amesaini mkataba wa miaka 5 utakaomfanya kudumu ndani ya klabu ya Azam mpaka 2030. Na unaweza kuona ni mkataba mrefu kweli kweli, na kama ambavyo nimezungumza kwamba Azam unatazama mbali, kwa sababu huu mkataba wa miaka 5 ukiplus miaka yake 19, manake mpaka 30 atakuwa na miaka 24. Kwa hiyo bado ataendelea kuwa kinda kweli kweli, bado umri wake utakuwa unaendelea kumruhusu kuendelea ndani ya klabu ya Azam. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo nimeona nikusogezee kuhusiana na usajili kwenye dirisha hili dogo la usajili ambalo bado linaendelea, na tuna kama siku tatu tu kabla ya dirisha dogo kufungwa, na tunaweza kushuhudia mengine makubwa, tunaweza kushuhudia usajili mwingine mpya ndani ya klabu hiyo ama hata kwenye vilabu.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.